Awali ya yote, na mimi niungane na wenzangu kumpongeza Mheshimiwa Waziri Dr. Angeline. Umefanya kazi kubwa sana katika wizara hii. Hongera sana. Mimi nakumbuka ukiwa naibu waziri tumefika mpaka huko Masasi huko kwenye vitongoji huko kutatua migogoro. Ukiwa na nguvu timamu kabisa, kwa kweli hongera sana mama yetu. Lakini nampongeza pia naibu waziri, kwa muda mfupi tu amekopu na wizara hii. Hongera sana naibu waziri. Nawapongeza makatibu na naibu katibu, lakini naipongeza serikali kwa kufanya uamuzi ule wa kumrejesha mkurugenzi wa shirika la nyumba. Uamuzi ule ni wa manufaa sana kwa nchi yetu. Waswahili wanasema uchungu wa mwana anaujua nani? Mzazi. Tunajua mkurugenzi yule ndiyo aliyolihuisha lile shirika. Kwa hiyo mambo mengi na miradi mingi alikuwa anaifahamu. Kwa hiyo nawapongeza sana na kupongeza waziri, lakini naipongeza serikali kwa ujumla. Lakini pia niungane na wenzangu pamoja na bunge hili kwa uzito mkubwa kumpongeza rais wetu kwa ushindi mkubwa wa hii tuzo ambayo ameipokea. Ushindi ni mkubwa kwa nchi yetu, lakini kwa maendeleo ya taifa yetu. Kwa niaba yangu mimi mwenyewe, lakini kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mbinga vijijini, natoa hongera sana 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 kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitajikita kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ni eneo hili la maduhuli ya serikali. Naipongeza serikali, naona ziko jitihada za makusanyo. Wanafanya jitihada mbalimbali za makusanyo, lakini bado tuko nyuma sana, kama taarifa ya waziri inayosema na hata taarifa ya kamati imeeleza hapa. Mwaka uliopita tulitarajia kukusanya kwa 100%, lakini kwa bahati mbaya sana tumefikia 42%. Lakini bado mwaka huu nimeona tumejiwekea malengo kwa ongezeko la 11%. Mimi hofu yangu tu kwamba ikiwa mwaka jana hatukufikia malengo hata kwa nusu, kwa nini awamu hii tumejiwekea malengo yanayozidi tena kwa 11%? Iko mikakati gani? Mikakati ipi tumejiwekea ya kwenda kuifikia haya malengo mwaka huu? Kwa hiyo niombe wizara kwa dhati kabisa, wenzangu wamesema hapa na mzungumzaji aliyetangulia akasema hapa, sisi kule vijijini wananchi wetu wako tayari kumiliki ardhi, lakini tunanyimwa fursa hii. Wananchi wetu hawana hati. Ikiwa hawana hati na tunawanyima fursa zingine, lakini pia sisi serikali tunajinyima fursa ya kupata haya maduhuli ambayo pengine tungefikia haya malengo. Kwa hiyo niombe serikali, niombe sana sana sana, kama tumejiwekea ongezeko hili la 11%, basi tuone na mikakati ya dhati kabisa kabisa kabisa. Na mimi nawaamini, namwamini waziri, lakini namwamini naibu waziri. Uwezo huo mnao, naombeni sana tufanye mabadiliko. Tumeona kwenye kilimo na mambo yanakwenda, tuone pia hapa kwenye ardhi hili ongezeko hili la 11% tuweze kulifikia. Na hatuwezi kulifikia kwa kuzungumza tu hapa, tunataka tuone mikakati ya dhati. Na hivyo nikuombe waziri, unapokuja kuhitimisha hoja hapa kesho, utueleze mikakati, kwa sababu fursa zipo, fursa zipo kabisa kabisa. Tuone mikakati inayoenda kufanikisha mpango huu. Eneo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni eneo la migogoro. Naiona jitihada ya serikali ya kutatua hii migogoro ya ardhi ipo, lakini migogoro hii utatuzi wake unachelewa sana sana sana. Tumesikia kuna tume, kuna kamati, majibu mpaka leo hamna. Na tutambue ndugu zangu, kucheleweshwa kwa haki hizi tunawachelewesha Watanzania fursa zingine.
Tunawachelewesha sana. Na wanasema haki iliyochelewesha ni sawa na haki iliyopotea. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, niwaombe wizara tufanye juu chini migogoro hii itatuliwe kwa wakati. Na hapa nitaomba pia waziri utupe hatua gani utachukua kuharakisha utatuzi wa migogoro hii. Nitolee mfano kwenye jimbo langu pale. Huko mgogoro tangu miaka iliyopita huko, na mimi nimeukuta. Wamekuja viongozi upo mpaka leo kijiji cha Ndika. Ndika hii nilisema mwaka jana hapa, na namshukuru sana, naishukuru wizara kwa sababu mlikuwa wote na Mheshimiwa Lukuvi, alijaribu kutoa maelekezo yalipunguza migogoro zaidi, kwa sababu ilifikia hatua watu walikuwa wanarushiana risasi pale. Risasi zilipigwa, mapanga yalipigwa, kwa sababu maeneo ya watu ya kulima yamechukuliwa bila hata kufuata utaratibu. Na mimi hapa niombe sana mnisaidie mgogoro huu uishe. Kwa sababu mpaka ninaposema hivi sasa hivi wananchi wamejipanga kuacha kupeleka watoto shule, wakisema tutapelekaje watoto shule wakiwa wana njaa? Kwa sababu maeneo yao waliko wanalima siku zote hawalimi tena, ni mwaka zaidi wa 5 huu hawalimi, wanakaa kuwa tu kusubirishia. Serikali itatuondolea kero hii, serikali itatatua mgogoro huu. Mgogoro hautatuliki mpaka leo. Kwa hiyo niombe sana wizara, niombe jitihada mwaka jana ilionekana lakini haijafikia mwisho. Kwa hiyo niombe sana kijiji cha Mkuka, kijiji cha Mkuani, lakini pia kata ya jirani ya Langiro, kata ya Kipapa. Maeneo haya na sasa hivi inafika sehemu, kwa sababu watu wa TFS wao ndio wanaoonekana kufanya ulinzi eneo lile. Hata kupita njia wananchi wanahofu. Na ni kweli ukipita wanakufanyisha mazoezi ya kichulachula sijui na nini. Kwa kweli niombe wizara tutatue migogoro hii haraka haraka. Na kwa kuchelewesha kutatua migogoro hii, kama nilivyosema pale mwanzo, watu wanakosa fursa ya kimaendeleo kwa sababu hawazalishi. Watu wanakosa chakula. Na ndio maana sasa wamesema mbunge, sisi hatutapeleka watoto wetu shule, hatuwezi kupeleka watoto shule wakiwa wana njaa. Miaka 5 hadi 6 mgogoro tu wa eneo la kulima hautatuliki. Lakini kipekee ni mshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya, amekuja naye muda mfupi pale ameanza kuchukua hatua. Lakini kwa ushirikiano wetu kwa maana ya wizara naye pengine tutayafikia haya majibu haraka au kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo niwaombe sana Mheshimiwa Waziri, utakapokuja kujumuisha hapa unipe majibu ya namna ambavyo tunaenda kumaliza huu mgogoro. Kwa leo nilikuwa sina mengi, nitaka niseme haya, nawashukuruni sana. Asante mwenyekiti.
Asante sana.